Siku 2.
Utapigwa misumari mwenzangu.
Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Ah. Sasa wewe nadhani umeshajipanga mpaka unaniambia kwamba unanipenda, nadhani umenifuatilia muda mrefu.
Ndio.
Labda na mimi unaweza ukanipa muda na mimi nikajifikiria yani. Kwa sababu imekuwa ghafla sana.
Pete ni vita, wivu.
Kaka, tunaweza tukabadilishana namba za simu?
Ah, namba za simu?
Ndio.
Hapana, mapema mno. Ngoja nikalifikirie issue, tukionana nitakupa namba za simu, usijali eti.
Sawa, lakini usinifikirie vibaya.
Hapana, mimi sikufikirii vibaya. Wewe tukionana nitakupa namba za simu. Sawa?
Ndio.
Ah, asante.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, poa, asante.
Unampenda hakutaki, penda mwingine. Mapenzi ni hisia, na yeye anampenda mwingine. Moyo waumia, utawi mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje. Hey. Mapenzi nayo yanaumiza moyo. Oh, ila asante pete. Ni vihoja tu, ni vihoja tu visivyo na maana vitokavyo kwa wanadamu. Wanasahau anayebariki ni Maulana, hata wakitia su bado atabariki Maulana. Hey,
Habari za mdau wa Nanzengo?
Salama.
Nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Familia wanapenda kutoa shukrani sana kwa kila mmoja aliyeshiriki. Na wamesema kwamba katika kumstiri ndugu yao mmefanya kazi kubwa. Huu ndio ushirikiano. Na katika kushirikiana hapa tunaomba ushirikiano huu uendelee, usiishie hapa tu. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Na wamesema kwamba katika msiba huu hapata kuwa na matanga. Manake kuna watu wanatoka mbali sana na wanatarajia kusafiri leo hii. Hivyo basi wanatoa muda binafsi kwa kila mmoja awe na muda binafsi kuanzia sasa hivi. Naelewana eh? Asanteni sana.
hey, yeah, pete. Yule kabarikiwa kupata mimba wataki, oh, kafanikiwa hawataki, oh, pete ni vita, wivu. Pete fitina, maumivu, oh, pete ila asante pete, oh, umenisaidia, oh, asante pete. Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina, asante pete. Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina, ugomvi, pete ila asante pete.
Mpenda hakutaki, penda mwingine. Mapenzi ni hisia, na yeye anampenda mwingine. Moyo waumia, utawi mtaani hakuna amani, maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje. Hey. Mapenzi nayo yanaumiza moyo. Oh, ila asante pete.
Jamani wananzengo, kwa pesa ambayo imepatikana, tumepata pesa kwa pesa tuliyoipata ni taslim 235,000. Ndio pesa ya Nzengo iliyopatikana, na hii pesa itafanya kazi ya hapa hapa msibani. Tuko pamoja na Nzengo?
Ndio.
Ndio pesa iliyopatikana. Jamani wananzengo, hii pesa kama mnavyojua sina mamlaka ya kukaa nayo mimi. Hapa naenda kumkabidhi mzee wa Nzengo. Unaweza ukayakiki?
Hey, yeah, pete.
Sania, karibu.
Asante, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo za kijijini huko bibi ajambo?
Dada iko hivyo unavyozani wewe.
Samahani, napenda nikwambie taarifa moja kuwa hiyo njia unayopita sio sahihi kwako, na mtu unayemfuata nadhani sio level yako, na ninakwambia tu kwa sababu kama mdogo wangu, naomba usinikwaze na nisikukwaze. Ni taarifa nakupa, nadhani utakuwa umenielewa na nini namaanisha. Haya, safari njema.
Kulikoni?
Dada, ni historia ndefu. Yote alionikuta. Sijui nianzie wapi kukwambia. Ila inabidi tu nikwambie. Ndio ilivyokuwa hivyo dada.
Pole sana mdogo wangu kwa yaliyokukuta.
Asante dada.
Pole, pole mdogo wangu. Pole.
Wivu, pete, fitina, maumivu, oh, pete, ila Asante Pete, umenisaidia.
Kaka Senya,
Niambie mdogo wangu.
nimekuita hapa kwa vitu nataka nizungumze na wewe. Sijui utanichukuliaje, lakini
Wewe ishakuwa kama ndugu mamangu.
yaani nimekaa nyumbani nimetafakari, yaani nimefikiria sana, yaani nawaza wewe ulifanya vile, kwani ulifanya vile, yaani huduma zote ulizonipa mimi nikakaa nikafikiria, yaani mimi na wewe tusio kwenye mahusiano. Samahani, mbona umeshangaa hivyo? Nimekukosea?
Unajua mimi nilikusaidia siku ile kama msaada tu. Hebu chukulia kama nilikusaidia tu. Mimi sikuwaza mambo ya mahusiano wala nini. Na kwa nini umekaa ukafikiria hivyo lakini?
Si yaani nikifikiria ni nini ulichokibakiza kwangu ambacho hukijui, yaani mpaka nakwambia hilo neno, yaani unakuwa unashtuka hivyo.
Unajua mimi nilikuwa nakuheshimu kama mdogo wangu na tayari ilikuwa imeshakuwa kama undugu yani. Sasa kuniingizia masuala ya mahusiano mimi na wewe.
Tatizo ni moyo, tatizo ni unajua moyo ukishapenda huwezi ukakaa ukajaji unafikiria nini, unawaza nini. Kwa
Hata kama lakini mbona inakuwa ngumu, lakini inakuwa ngumu sana. Wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Sasa mahusiano wapi na wapi? Okay, fanya kitu kimoja. Usijali. Naomba unipe muda nikae nikufikirie, nitakupa majibu. Eti mama.
basi sawa, kipindi unafikiria, fikiria majibu yaliyo mazuri.
Poa, usijali eti.
Haya, haya.
Bye.
Mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje. Hey. Mapenzi